Kwa jina naitwa Gulam Hafiz Abubakar Mukadam, ni mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, lakini ni mwenyekiti wa ALAT Taifa, na leo nipo hapo mbele yenu waandishi wetu habari kwa ajili ya kutoa taarifa fupi tu ya taasisi yetu ya Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania kwa jina maarufu ALAT. Nimefuatana hapo na makamu mwenyekiti wangu ndugu Steven Mhapa pamoja na mwanasheria mkuu wa ALAT na baadhi ya wajumbe wa sekretariat ya ALAT tupo hapo, na tumefuatana pia na diwani wa kutoka wilaya halmashauri ya wilaya ya Iringa, naye amekuja kutuunga mkono hapa. Kwa leo sisi tumekuja hapo kutoa taarifa fupi ya taarifa ya mkutano mkuu ambao utakao kuwepo wa ALAT mjini Mbeya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2017 katika jiji la Mbeya. Na hii inamaanisha kwamba ALAT haijapoteza dira na ALAT imefanya kazi nzuri tu, japo tulikuwa hatupo hewani kutoa taarifa kwa sababu mambo mengi yalijiri katika ofisi yetu, masuala ambayo tulishindwa kutoa matamko. Lakini leo kwa kifupi tutazungumza tu swala la mkutano wetu mkuu, lakini tutazungumza swala la kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli katika jitihada zake zote alizozifanya katika kuleta mabadiliko na utendaji wake kazi mzuri kabisa katika taifa letu la Tanzania. Katika mambo aliyofanya yale yote, ALAT inamunga mkono na sisi tunampongeza na tunamtakia kila la heri katika utekelezaji wake, na tunamwombea afya njema na umuri yenye kuwa na tija kwa ajili ya kutumikia Watanzania na nchi yetu na utaifa wetu wa Tanzania kwa ujumla. Ukweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika kipindi kifupi aliyoingia nchini katika uongozi. Mambo aliyofanya kila moja si mgeni, anajua amefanya mambo mengi: ufuatiliaji wa vyeti feki, watumishi hewa, mambo ya dawa za kulevya, mabadiliko ya viwanda, mabadiliko katika sekta za afya, sekta ya elimu na hali kadhalika pia katika kufuatilia mikataba ya madini na mengineyo mengi ambayo tunategemea kwamba ataleta mabadiliko zaidi na zaidi. Mwelekeo wa ALAT sasa hivi ni mwelekeo mpya katika kuleta mabadiliko na kuleta tafsiri na sura nzuri ya ALAT ili kusudi wanachama wajue kwamba ALAT inaleta maendeleo na mabadiliko kwa kufanya kazi kwa utendaji mzuri. Sisi tulipopokea ofisi yetu hii ya ALAT ilikuwa haina pesa na kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yamejificha ndani yake kiasi ambacho tulikuwa hatujui, lakini kadri tulivyokuwa taratibu tukajifunza na hatimaye tulichukua hatua za maksudi za kusimamisha baadhi ya watendaji kama mfano katibu mkuu na wengine wawili, ili kusudi tulete mabadiliko na tuboreshe katika utekelezaji wetu wa huduma ambazo za ALAT zinafika katika halmashauri tu, lakini sio katika halmashauri, zinawafikia wananchi wote katika mashina. Kwa hivyo ALAT imekuwa ni chachu na imekuwa ni moja ya taasisi ambayo imeleta kazi ya kufanya maendeleo na mabadiliko katika Tanzania kwa kufatana na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wake. Maana sasa hivi ALAT sisi tunasema hapa kazi tu, na msema kweli mpenzi wa Mungu. Ukweli mabadiliko ambayo yatakayotokea katika ALAT, mimi nina imani kwamba wananchi na serikali kwa ujumla itapokea kwa mikono miwili, kwa sababu tumesimama sasa hivi kuleta utendaji mzuri. Tunataka tusikilize shida za wananchi kuanzia matawi, kwenye mashina huko, kwenye halmashauri zetu, lakini pia shida za wadiwani wenzetu, wakurugenzi na watumishi wote wa halmashauri.
Tunataka tuwe kiungo kizuri baina ya wao na serikali kuu. Sisi kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuchukua Wizara ya TAMISEMI chini yake yeye moja kwa moja. Hii inaashiria moja kwa moja kwamba Mheshimiwa Rais ametuthamini, ametupenda na anaikubali halmashauri za mitaa yote. Kwa maana hii ALAT ameipenda na imekubali, na yeye ndio aliyotupatia kibali cha kufanya mkutano huu wa Mbeya tarehe 19. Bila idhini yake yeye Mheshimiwa Rais ilikuwa ni vigumu kufanya mkutano huo, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu na hatuna uwezo wa kufanya kitu chochote mpaka yeye aridhie. Ametupatia baraka zake, ameweka ridhaa yake. Kwa hivyo tutakuwa tuna faraja kubwa katika mkutano huo, na tumemwomba yeye ndio atakayekuwa mgeni rasmi katika mkutano huo. Kwa hivyo kwa kifupi, niombe wanachama wa ALAT na wadau wote walete michango yao ili kusudi tuweze kufanikisha mkutano huo kwa uzuri zaidi na kwa ufanisi uliokuwa haujatokea tokea ALAT imeanza. Tunataka tulete mabadiliko mazuri na tunataka tulete ushirikiano na tuwe mfano katika uongozi wetu. Sisi sasa hivi kamati tendaji imejipanga vizuri sana. Mimi nisingeweza kufanya kazi yoyote ile bila kuwa na ushirikiano wa kamati tendaji. Kamati tendaji imenisaidia, imeniunga mkono, imenipa ushirikiano, imetoa mwongozo, imenipa ushauri wa namna zote ili kusudi ALAT tuitengeneze na tuilete katika sura ambayo itakayekuwa sura ya kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo niishukuru kamati tendaji binafsi kwamba imefanya kazi nzuri ya kunisaidia mimi. Kipindi cha mpito hapo miezi 10, wakati tulikuwa hatuna, miezi 7 tulikuwa hatuna katibu mkuu, tulikuwa katika majaribio makubwa sana na tulikuwa tuna changamoto kubwa sana kwamba tulikuwa tunashindwa kuendesha utaratibu wa kuitisha vikao, wa ufuatiliaji wa michango mbalimbali. Lakini sasa hivi kumshukuru waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa George Simbachawene na katibu mkuu Injinia Musa Yombe kwa kutuunga mkono kwa katika kipindi chote hichi cha mpito na kutupa ushirikiano wa hali ya juu sana, na mwisho kutupatia katibu mkuu ambaye ni katibu mkuu ambaye tumemwona kwa muda mfupi anaweza kufanya kazi na anajituma. Kwa muda mfupi tumeona kwamba kuna mambo mengi kayafanya. Kwa hivyo ninaona kwamba ni lazima tuwashukuru viongozi wetu wakubwa hao kwa kutupa ushirikiano na kutupatia msaada wa kutupatia katibu mkuu. Lakini zaidi niseme kwamba bila kuwa na ushirikiano wa waziri wetu Simbachawene na katibu mkuu wetu Injinia Musa Yombe, tusingeweza kufika hapo tulipo. Sasa hivi ALAT inakuja na sura mpya, ALAT inafufuka na ALAT italeta matunda mazuri na yaliyokuwa bora kwa serikali za mitaa zote nchini, lakini kwa wananchi wote. Na na imani kabisa kwamba kwa kufanya hivyo sisi tutakuwa tumefika mbali katika kuleta mabadiliko, na tuna imani kwamba katika kipindi cha mwaka huu unaokuja, sasa hivi tupo katika kuhama. Tarehe 1 Agosti tunategemea tuwe tumeshafika Dodoma, makao makuu yetu ya ALAT. Lakini kikubwa tunataraji kujenga jengo letu katika kiwanja chetu cha Dodoma kilichokuwa wazi muda mrefu, ambaye haikufanyiwa maendeleo yote, lakini tuna imani kwamba tutaweka structure za haraka haraka, tuangalie tunafanyaje. Ni washauri, ni waombe sana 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 wanachama wa ALAT walete michango yao, na sisi tuanze kutafuta misaada na mikopo mingine ili kusudi tuanze kuchukua hatua za maksudi kwa kujenga jengo lenye kuwa na maslahi, manufaa na yenye kuwa na uwekezaji pale Dodoma, ili kusudi sisi tukiwa tuna ofisi yetu sehemu zilizobakia. Sasa hivi najua wizara zinahamia Dodoma, ubalozi zinahamia Dodoma, taasisi nyingi zinahamia Dodoma, hao wengine tunawapangisha katika majengo yetu. Nina imani kabisa kwamba mabadiliko haya yataleta sura na faida kwa ajili ya utendaji wetu ambao utakaokuwa unaendelezwa katika miaka ambayo inayokuja. Na imani kwamba wanachama waliopo katika ALAT kwa ujumla, kwa halmashauri zote Ni wanachama ambao wanaithamini ALAT na wanaijua ALAT vizuri na wanataka kufanya kazi na ALAT ili kusudi tulete mabadiliko katika taifa letu kwa kutumia juhudi zetu binafsi, lakini tutumie hikma zetu na busara zetu ili kuleta umoja wetu na tulete ushirikiano katika kutafuta umoja wetu kwa pamoja, kuleta mabadiliko ili kusudi tuwe katika sura nzuri ya maendeleo katika nchi yetu. Tunataka tusimamie miradi yetu ya maendeleo yote kwa pamoja, kwa kuangalia na kuwa waadilifu kabisa. Huko nyuma tumekuwa tuna viongozi mbalimbali ambao walikuwa sio waadilifu, lakini katika mchakato huu wa leo ninaona kwamba kila mmoja kisha kujifunza, na nina imani kwamba wote watakuwa waadilifu na watafanya kazi ipasavyo inavyotakiwa, jinsi anavyotaka Mheshimiwa Rais. Tutafanya kazi kwa kujituma, tutafanya kazi kwa uadilifu na tutafanya kazi kwa mwendo na kasi ambayo anataka Mheshimiwa Rais, ili kusudi tuone kwamba taasisi yetu ya ALAT imeleta sura ya kukubalika na imeleta mabadiliko kwenye miaka hii inayokuja.